Inaeleza kuwa baadhi ya wananchi wamekuwa wakifanya uharibifu kwenye kingo za barabara ya Sam Nujoma jijini Dar es Salaam na kufanya uharibifu na kupelekea kuharibika kwa mazingira ya barabara hiyo. Wakizungumza na EATV, wamesema baadhi ya watu wamekuwa wakikatisha kwenye barabara hiyo, huku wengine wakiiba vyuma vya kingo za barabara na kuiomba serikali itoe elimu na kuwachukulia hatua kali za kisheria wanaofanya uharibifu huo.
Kwa mimi ninavyoona, asilimia kubwa watu wanaopita, maana kuna wengine wanakatisha kwenda ng'ambo ya pili, na isitoshe wengine huwa wanakaa humu wanabembea, kuna wengine wanakaa wanazurura tu mazingira hayo. Sasa laiti kama walikuwa wanajua namna maeneo haya yalivyotunzwa na tangu muda mrefu alivyoandaliwa na mpaka sasa alipofikia, kikubwa serikali inahitaji sehemu kubwa ya usimamizi wake.
Nadhani tu ni kukosekana kwa ustaarabu kwa baadhi ya watu, na jambo lingine ni kwamba tu serikali tu yenyewe kutokuwa makini, hasa viongozi wa mazingira yale.
Vivuko hivi vya kupitia watu hivi vipo mbali sana. Kwa hiyo mtu kutoka hapa kwenda kule anaona umbali ni mrefu, kwa hiyo anaona bora apitie karibu, na sio sana kivile kwamba watu wanavunja sheria kwamba kupitia katikati, ila tu ni mfumo mbovu, na hizi chuma ni chakavu na waya pia sio stili.